Mara baada ya kumsikia huyu Kikwete kwa ufupi, ni sauti ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliomba sauti ya Kikwete tuisikie,
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Naibu Waziri Festo upo? Kazi kubwa kweli kweli. Kileo nimewaona akina mama. Na leo hata mke wangu Mama Salma alikuwa hawe kinaye kalikwa. Kina mama mna mambo mengi kweli kweli. Kwa hiyo niwapongeze na sitokuwa na mengi.
na tukaienzi sauti hii kwa ufupi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na alikuwa na haya, tumsikie.
Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Sophia Mjema oye! Mheshimiwa Naibu Waziri safi. Naona mtani wangu Mheshimiwa Cherehani anakuja kunipongeza hapa, kwa sababu najua wewe umekuja na mkuu wa mkoa asipokuja nitamtumbua hapa hapa, kwa sababu mkuu wa mkoa ni mchapakazi mzuri. Haiwezekani hawa wengine waje alafu wewe ukae tu katika serikali yangu. Niliona lazima nieleze hilo, kwa sababu kama naibu waziri anakuja, kwa nini wengine msije? Kwa hiyo niliona niwaeleze haya ndugu zangu, lakini nataka niwaeleze Mama Samia, mtu ambaye nimemwachia kijiti, anafanya kazi nzuri mno. Festo, nikupongeze, nafanya kazi nzuri mno. Alafu mpole mpole. Mheshimiwa Sofia, asante. Nimemwona hata Kiswaga. Kiswaga unafanya na wewe kazi unayoifanya ni kubwa. Lakini nimpongeze hata mkurugenzi wa hapa. Kwa kweli huyu mkurugenzi ni wa pekee, anafanya kazi nzuri sana. Mkurugenzi wa manispaa ya Kahama. Kuna siku moja watu wakamletea maneno hapa, lakini kwa sababu amefanya kazi nzuri, na ndiyo maana nikasema wewe ni mchapakazi. Sasa mkurugenzi wa hapa asipokuja naye nitamtumbua hapa hapa, kwa sababu ni mchapakazi mzuri, lazima niwe mkweli. Ndiyo maana nikamwacha aendelee kufanya kazi. Mkurugenzi wa hapa oye! Jamani, mimi sitaki niwe mzungumzaji sana, kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kufanya. Mkurugenzi, nikupongeze mno, na hata lile gari wewe endelea kutumia tu.
Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaeleze Watanzania wenzangu, waeleze nchi yetu ya Tanzania, watu walikuwa wanakutana kwanza, nchi ya Tanzania ndiyo nchi ya kwanza tangu Tanganyika ipate uhuru kwa kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui mnanielewa? Hata ukiangalia mkuu wa mkoa ni binti mdogo mdogo sana, mnafahamu vizuri sana. Nchi ya Tanzania imeweza kuwapa fursa sasa vijana. Mimi huyu naibu waziri wa TAMISEMI, kijana wangu Festo, namfahamu, alikuwa kijana mdogo mdogo sana huyu, namfahamu vizuri sana huyu. Alikuwa anakuja pale Butiama anasema, mzee, mimi napenda sana kuwa kiongozi. Nikamwambia Festo, kama unataka kuwa kiongozi, nataka nikupe kazi moja tu. Kila nitakapokuwa nakwenda utakuwa unanibebea briefcase. Nilimwambia hivyo. Sasa leo tunashukuru kwamba katika ujenzi wa madarasa katika mkoa wa Shinyanga imeweza kutolewa bilioni 1 kutoka serikalini. Na nimeambiwa kwa bahati nzuri sasa wamefikia 100%, kwa maana kila kitu sasa kimekuwa ni tayari. Kwa hiyo naomba mpige makofi mengi mengi sana. Na katika jambo la afya, Mambo ya afya. Kwa hiyo tunataka Watanzania wajue na dunia ijue. Nchi yetu sasa tunatambua tunao viongozi ambao wanafanya kazi nzuri, viongozi ambao wamepewa fursa. Kwa mfano tunaye mkuu wa wilaya kijana mmoja mdogo sana hapa, kina Kiswaga hawa walikuwa vijana wadogo sana. Tunao hapa wanafanya kazi. Lakini tunaye mkurugenzi wa kituo cha baraza la uwezeshaji kiuchumi ambaye iko chini ya kijana wangu waziri mkuu wa Tanzania. Huyu nimeambiwa jina lake anaitwa, vijana hawa wana majina magumu magumu sana. Anaitwa Josaka Mkuu, namba nzuri sana. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Sophia Mjema, binti yangu, unafanya kazi nzuri sana. Naomba tumshangilie kwa makofi na kazi nzuri anaifanya. Umoja huu wa wanawake, manake zamani watu walikuwa na fikra za kipumbavu. Nikisema mpumbavu sio tusi, mpumbavu ni furushieje tu, watu waelewe kitu. Si tusi, ni furushieje. Watu walikuwa nadhani hivi. Wakawa wanasema mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Walikuwa wanasema hivi. Kwa Wazanaki tulikuwa tuna kauli moja tunasema voice mazi ganyanga, tulikuwa tunasema hivyo kwa. Kwa hivyo leo Watanzania wanajivunia kwa kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwanamke. Na leo watu wanaazimisha umoja, wanasema siku ya wanawake, wanasema siku ya wanawake duniani, ambao leo sasa mkuu wa mkoa ameweza kufanya hili. Na mimi nikupongeze mkuu wa mkoa. Mimi natamani ikiwezekana baadaye uje kuwa rais wa Tanzania. Wewe. Natamani sana, natamani sana, natamani sana. Ningekuwa na uwezo wa kuandika kimemo nikipenyeze, ningepenyeza kule halmashauri kuu kule. Sasa kwa sababu wewe sasa kwa sababu hii ni halmashauri kuu ndio wanakaa wanapanga hivi. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, mimi niwashukuru sana. Sasa sitaki niwe mzungumzaji sana, na uzee huu wakati mwingine naweza nikajikuta natoa na siri za serikali. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo niseme Mungu. Sasa nataka niwaambie kwamba mambo ambayo mkuu wa mkoa ameweza kuwafanyia wanawake, mambo ambayo mkuu wa mkoa ameweza kuwafanyia wanawake kutumia jukwaa la wanawake, na kwa sababu na uzee huu nimevaa miwani, kuna mambo mengine hapa msaidizi wangu alikuwa ananikumbusha. Kwa hiyo mambo ambayo Mheshimiwa Sophia Mjema ameweza kuyafanya katika mwaka huu wa fedha, kwenda jukwaa, kuandaa jukwaa la wanawake katika kuzinduliwa leo. Kwa hiyo tunataka watu waelewe sasa, kutokana na muda huwezi kusema yote ukazungumza yote, kutokana na uzee huu naogopa nisije nikajikuta natoa na siri za serikali. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Seme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nataka nikitoka hapa niende kwa vijana wangu pale nikawapa mkono, maanake naona nikisema nitoke tu hivi hivi watajisikia vibaya. Nikawape baraka zangu. Asante sana.